Mechi bado ngumu, mechi bado ngumu.
Ndio.
Kiuhalisia timu zote mbili bado zina nafasi ya kwenda robo fainali. Kwa hiyo hakuna timu yoyote hapo itayoingia uwanjani alafu ikawa imekata tamaa. Sifikiri kama Jwaneng ni timu rahisi kiasi hicho hadi baadhi ya watu kuhisi kwamba labda Jwaneng tayari wameshapoteza mchezo dhidi ya Simba.
Ndio.
Jwaneng ni timu nzuri na inawezekana uwanjani kabisa kuna maeneo Jwaneng ni wazuri kushinda hata Simba. Mimi ukiniambia timu gani inacheza kitimu zaidi kati ya Jwaneng na Simba, nitakwambia Jwaneng.
Okay.
Mimi na uhakika kati ya Simba au Jwaneng, ukiniambia chagua timu moja ambayo inaweza kudefend vizuri na ikatumia counter attack vizuri, inawezekana Jwaneng ni timu hatari kwenye scenario hiyo.
Ndio.
Jwaneng kwenye hii michuano ukiwaambia wa defend tu karibu na box yao wanaweza kufanya hivyo vizuri sana na ni hatari kwenye counter attack. Na ndio maana kwenye mechi dhidi ya Wydad wakaweza kupata alama tatu ugenini, walipata goli 1-0. Na ukiangalia ile mechi Jwaneng walishambuliwa kweli kweli, lakini walipaki basi lao vizuri. Na hata kwenye mechi ambayo Simba alikutana na Jwaneng Botswana kule, Jwaneng walijilinda vizuri sana kwenye low block. Kwa hiyo ni timu ambayo inajilinda vizuri sana karibu na box yao, alafu wana wachezaji ambao wenye uwezo wa kuchomoka kwenye counter attack. Mfano yule winga wao wa upande wa kushoto, yes, mzuri sana yule jamaa, ana uwezo wa ku take on baadhi ya defenders na akajaribu kufanya kitu.
Daniel Msendami.
Na pia wana namba 10 wao mzuri sana, jamaa fulani hivi ana kipara. Nafikiri alikuwepo hata kwenye mechi ambayo ndo huyo basi toka mechi
Simba Wendell Wydad. Yeah, Wendell Wydad.
Na Nasri, nikikuongezea wakati unazungumzia kwenye swala la namna ambavyo safu ya ulinzi ama Jwaneng wanavyo defend, alikuwa anaangalia mechi yao ya Novemba 25 waliocheza na Wydad Casablanca ugenini, goli lilifungwa dakika ya 33. Angalia dakika ya 33 mpaka ngoma inamalizika.
wamezuia bo.
Shots on target zilikuwa ngapi za Wydad na off target?
Wydad zilikuwa 22.
Umeona sasa.
Kwa hiyo
Jumla zilikuwa 22, lakini wao walipiga 4 tu Jwaneng Galaxy, na ambazo zimelenga lango zilikuwa 9.
22.
Na afu Jwaneng wao walipiga hizo 2 tu.
Imagine shots on target 9, goli aliingia.
hapo bado haiwaondolei wao kwamba wanaweza kujilinda vizuri, manake goalkeeper ni sehemu ya ulinzi.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo kama ana uwezo wa kusave hizo shot on target, manake wanaye goalkeeper ambaye anaweza akawaweka kwenye mchezo kwa dakika nyingi sana. Kwa hiyo kwangu mimi kiulinzi tu Jwaneng ni imara kushinda Simba. Simba kama kweli dhamira yao ni kwenda robo finali, wanataka kuwafunga Jwaneng Galaxy, wanatakiwa kuimprove sana uwanjani. Pale uwanjani wanatakiwa kuimprove sana kuanzia wachezaji mpaka coach wao. Nafikiri kuanzia sasa kuelekea mbele inawezekana kuna baadhi ya maswali sasa akawa anaulizwa Benchika. Manake haiwezi ikawa kila siku kwamba ni kocha mpya, ni kocha mpya. Nafikiri Benchika ndani ya Simba tayari ana zaidi ya mechi 9 za kimashindano kabisa. Kwa hiyo haiwezekani kila siku akawa anapitia kivuli cha mechi, kocha mpya, kocha mpya. Kuna baadhi ya vitu ukiwa unaviona haviendi sawa uwanjani, unaanza sasa kumuuliza swali mwalimu, hapa unawasaidiaje wachezaji wako kuwatengenezea msingi mzuri wa kiuchezaji? Mfano kwenye mechi ambayo walicheza kule Cote d'Ivoire, timu ilikuwa inaonekana haina muunganiko kabisa. Hata pindi ambapo wana mpira ilikuwa inaonekana eneo la kiungo ni eneo la kiungo, eneo la ushambuliaji ni eneo la ushambuliaji. Timu haina muunganiko kwamba hivi ndio ambavyo tutaenda kuwashambulia wapinzani wetu, labda hii ndio mipango yetu ya kiushambuliaji, labda tutatengeneza engo hizi. Yani inaonekana timu inacheza bila plan yoyote. Kuna namba 10 wawili juu kule Saido na Chama, alafu kuna namba 9 mmoja, wapo naro sana. Hakuna watu ambao wanaleta mapana ya uwanja, manake unamrahisishia kazi mpinzani wako ya kujilinda. Sasa kama unaingia vile dhidi ya timu ambayo inaweza kujilinda kwenye low block, manake unaenda kujikabidhisha na inakuwa ngumu wewe kuweza kupata goli. Na mimi moja ya vitu ambavyo inawezekana nikawa sikubaliani navyo ni kwamba labda Simba kwenye michuano ya kimataifa inakuwa timu tofauti. Season hii Simba ambayo watu wanasema kwenye michuano ya kimataifa inakuwa timu tofauti, ni mechi ngapi ambazo Simba amecheza season hii alafu tunasema kweli hapa tumeishuhudia Simba tofauti?
Hususan ni mechi mbili tu, mechi dhidi ya Wydad Casablanca.
Na inawezekana ikawa ni moja tu, na hiyo ya Wydad ya nyumbani, na ndio mechi pekee ambayo Simba sio tu kwenye group stage, ndio mechi pekee ambayo Simba wameshinda kwenye hii michuano ya CAF Champions League.
Yeah. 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 Sahi.
Sasa kama kila siku tunaendelea kusema kwamba Simba inakuwa timu tofauti kwenye michuano ya Champions League, alafu kuanzia round ile ambayo walicheza na Power Dynamos mpaka Mechi ya mwisho ya group stage, alafu timu imeshinda mechi moja tu. Sasa hizo ni takwimu ambazo haziridhishi. Nafikiri na kuendelea kusema kwamba Simba ni timu tofauti kwenye hii michuano inakuwa ni kama kuishi kimazoea. Lakini kiuhalisia bado hatujaiona hiyo Simba tofauti kwenye hii michuano. Kwa hiyo kuna kazi kubwa sana inatakiwa kufanyika kuanzia uwanjani, wachezaji na coach mwenyewe.
Sports Arena.